Habari, naitwa Dr. Julieth Sebba na siku ya leo napenda nikukumbushe juu ya matumizi ya barakoa, yaani face mask. Hasa katika kipindi hichi ambacho kama taifa tunachukua hatua kudhibiti ugonjwa wa korona. Tafiti zinaonyesha kwamba matumizi ya barakoa yanapunguza kasi ya ueneaji wa ugonjwa wa korona na yanasaidia mtu anayeumwa asimuambukize mwingine. Kuna aina kuu tatu za barakoa. Aina ya kwanza ni N95 na FFP, ambazo hizi zinaonyesha kuwa na ubora zaidi katika kudhibiti matone ya mate pamoja na virusi kumfikia aliyevaa. Lakini barakoa hizi zinatolewa kwa gharama kubwa na ni chache. Aina ya pili ni surgical mask au barakoa ambazo zinatumika sana hospitalini, na hizi ndizo ambazo zimeonekana kutumika kwa sehemu kubwa ulimwenguni. Lakini kwa sababu ya uhaba uliopo, aina hizi mbili za barakoa inashauriwa ziachiliwe wafanyakazi wa afya, kwani wao wanafanya kazi kwa ukaribu mkubwa na wagonjwa wa korona, hivyo wana sehemu kubwa na hatari kubwa ya kuambukizwa. Aina ya tatu ni barakoa zinazotengenezwa kwa vitambaa. Hizi ndizo aina ambazo wananchi wa nyumbani wanashauriwa kutumia, huku zikiwa zimefuata vigezo vya ubora. Vigezo hivi ni pamoja na kuhakikisha kwamba inatengenezwa kwa kitambaa aina ya pamba na inakuwa na layer au tabaka mbili au tatu. Inatakiwa iwe na kamba zinazoweza kufungwa au kuning'inizwa masikioni. Inatakiwa iweze kufuliwa pasipo kuharibika. Lakini pia inatakiwa iweze kushika vizuri sehemu ya uso, ishike vizuri sehemu ya uso na isizuie upumuaji. Unapotumia barakoa, zingatia kuhakikisha unanawa mikono yako kabla ya kuvaa. Usishike pua, macho wala mdomo unapoivua, na baada ya kuvua, nawa mikono yako vizuri. Kumbuka, matumizi ya barakoa peke yake hayakulindi dhidi ya virusi vya korona. Hivyo ni muhimu kuzingatia tahadhari zote zilizotolewa na Wizara ya Afya na kufanya kwa pamoja. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha unanawa mikono yako kwa maji tiririka mara kwa mara na sabuni, epuka misongamano, epuka safari zisizo na lazima, epuka kushika macho, pua na mdomo, lakini pia unapokohoa au kupiga chafya, ziba mdomo wako kwa kutumia kiwiko au tishu na kisha uitupe.